Kesho ni siku ya wanawake duniani, na sisi kama wanawake wa vyombo vya ulinzi na usalama tumeona si vyema kuwa nyuma. Kwa hiyo kwa kanda maalum ya Rufiji, vyombo vya ulinzi na usalama tumeona ni vyema kuja kuwaona watoto hawa na kuwaletea zawadi mbalimbali. Tunajua kabisa tunachokileta hakitoshelezi. Kwao nawasihi sana watumishi wenzangu tuwe waadilifu, ndio uliotufikisha hapa tulipo. Uadilifu huo ndio umesababisha tumeweza kuchangishana hadi kupata hiki tulichokileta hapa. Kwa hiyo kwa watumishi wenzangu wa vyombo vya ulinzi na usalama mkoa wa Rufiji, naendelea kusisitiza tuendelee kuwa waadilifu. Wito wangu ni kwanza kuwapongeza walezi wa hiki kituo, na tunaamini kabisa tunapokusudia kuleta chochote basi kitawafikia walengwa. Hilo ni jambo la muhimu sana na ni jambo jema sana.
Na naitwa Ana Shine, ni mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa wilaya ya Kibiti. Leo wanawake wa vyombo vya ulinzi na usalama kanda maalumu mkoa wa Rufiji tumekutana kwa ajili ya kutoa misaada mbalimbali kwa watoto wa kituo cha Mkuranga na kwa wazazi waliojifungua katika hospitali ya wilaya ya Mkuranga. Sisi ni vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo jamii imekuwa ikituogopa, lakini wakati mwingine jamii imekuwa ikiona yani kama sisi hatuko hivyo, yani si watu wa kuweza kutoa misaada. Lakini leo tumedhihirisha wazi, tumeungana kwa pamoja, majeshi yote tumeungana kwa pamoja, tumeweza kufanya jambo letu ambalo ni jambo zuri sana na pia ni sadaka. Tumeweza kuona watoto yatima, tumewapa zawadi mbalimbali, lakini pia tumeweza kwenda katika hospitali ya wilaya ya Mkuranga na kutoa pia zawadi mbalimbali kwa wamama waliojifungua. Wito wangu ni kwamba kweli kuna jamii zinazotuzunguka, kuna jamii ambazo zinahitaji misaada. Kwa hiyo wanawake tunatakiwa tujitoe, na hasa kipindi hiki cha kumthamini mwanamke. Kesho tunaelekea kwenye kilele cha wanawake. Kwa hiyo basi ni vyema kama siku zingine hatuwezi kukumbuka, basi hata kipindi hiki tukakumbuka wenzetu ambao ni watoto yatima, watoto wanaishi katika mazingira magumu, lakini tuna wagonjwa, yani tuna watu wa aina nyingi ambao wanaishi katika mazingira magumu. Nitoe wito kwa jamii, endelea kuhimiza umoja katika masuala kama haya, na hata vyombo vingine viweze kuwa na ushirikiano unaoweza kufanya jambo kubwa kama jambo tulilolifanya sisi wanawake wa majeshi wa mkoa wa Rufiji. Wito wangu mwingine ni kwamba ni uadilifu katika jamii. Uadilifu ni kitu cha muhimu. Tumeaminiwa na serikali na kuingia kufanya kazi serikalini. Kwa hiyo hebu tuendelee kuhimiza uadilifu. Uadilifu ni kitu cha muhimu sana. Uadilifu unafanya kila kitu kinaenda vizuri. Kingine ninachoweza kuwaambia ni kwamba kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu. Tushirikiane kwa pamoja kuitokomeza rushwa.
Naitwa Inspector Janet Tobias Mandai, niko kituo cha polisi Mkuranga, ni kaimu mwenyekiti wa TPFnet mkoa wa kipolisi Rufiji, ni mratibu wa shughuli ya leo ya kutoa misaada kwa watoto yatima na wamama waliojifungua hospitali. Shughuli ya leo ni mwendelezo wa maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani ambayo inafanyika kila mwaka tarehe 8 mwezi wa 3. Hivyo sisi kama mkoa au kanda maalum ya kipolisi Rufiji tuliamua kuunganisha majeshi yote ya ulinzi na usalama ili kufanya jambo kwa wanawake wenzetu na kwa jamii ambayo ina shida. Kitu ambacho kimetuhamasisha majeshi kufanya jambo hili kwamba sisi ni jamii kama jamii nyingine, lakini katika jamii wanatuona kama sisi watu tofauti, kama watu ambao tunajitenga, watu ambao hatuna matatizo, pengine hatujali jamii yetu. Kwa hiyo kutokana na muonekano huo au mawazo au perception hiyo, kwa hiyo tukasema askari wa kike wa kanda maalum ya Rufiji tuungane, tutoe hizo Hizo mawazo kwamba majeshi waga wao wanajitenga, sio watu, hawajali jamii. Kwa hiyo tukaungana, tukashikamana, tukashirikiana, tukaamua tutoe sadaka kwa watoto yatima, ambapo leo tumeenda kituo cha watoto Latfield ambacho kiko Mkuranga. Pia tukaenda hospitali ya wilaya Mkuranga, tukaonana na wazazi wanawake wenzetu ambao wamejifungua, tukawapa zawadi ambazo Mungu ametujalia. Na jambo hili tunamshukuru Mungu, ni itakuwa endelevu kuonyesha sisi majeshi ni jamii kama jamii wengine, ni Watanzania kama Watanzania wengine, ni wanawake kama wanawake wengine. Ushauri kwa jamii nzima ya Tanzania, waache imani potofu kwamba wanajeshi au askari sio watu au wana roho mbaya. Sisi ni watu kama watu wao na tuna roho nzuri kama wao. Hizi kazi zisifanye wakatutenga katika jamii. Kwa hiyo ombi langu au hamasa kwa wananchi, washirikiane na sisi kwa lolote, iwe mtaani, iwe kazini, iwe kokote, kwa washirikiane na sisi, washirikiane na vyombo vyote vya ulinzi na usalama, wakipata changamoto yote ya kiusalama, ukatili, vyote watushirikishe bila kuogopa kwamba hao ni watu tofauti na sisi.
Kwa jina naitwa Dr. Hassan Laki, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya Mkuranga. Kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Mkuranga pamoja na mganga mkuu wa wilaya, napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru Umoja wa Majeshi Wanawake kwa ujio wenu kuelekea katika maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani tarehe 8 mwezi wa 3 2024 hapo kesho. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ujio wenu na zawadi ambazo mmetuletea. Mmekuja kuona wagonjwa wetu, tunashukuru. Mmetoa msaada kwa kina mama ambao wamejifungua, misaada aina mbalimbali, tunashukuru pia. Lakini pia inatoa picha kwamba, maanake unajua imeonekana kama haya majeshi kidogo kama yako mbali hivi na shughuli za namna hii, lakini sio kweli. Mmekuja kuona wagonjwa, yani ni udhihirisho tu wa kusema kwamba wanajeshi au umoja wenu nyie ni watu wazuri, sawa. Kwa hiyo karibuni sana, misaada yenu tumepokea. Naamini wakina mama waliopata misaada hii wamefarijika na wanawashukuru, na sisi pia tunawashukuru. Kwa niaba kama nilivyosema mkurugenzi na mganga mkuu wa wilaya, napenda nizidi kuwashukuru na karibuni sana.
Abu Omari Kiope, nafurahia zawadi hii kutoka kwa maaskari kutoka kanda ya polisi Rufiji. Nawashukuru na madaktari wangu, nimejifungua mapacha wote wa kike. Nawasihi wananchi wenzangu tutoe ushirikiano kwa majeshi, kwani wao watu wema. Sijategemea kama leo nitapata zawadi kutoka kwenye jeshi hili la ulinzi na usalama.
Kwa majina naitwa Venusiana Maimbi, msimamizi wa kituo cha watoto yatima Larchfield Charity Organization kinachopatikana katika kijiji cha Mkwalia katika wilaya ya Mkuranga. Napenda kutoa shukrani za dhati katika kilele hichi cha sikukuu ya wanawake. Tumefurahi, tumewapokea wanawake kutoka vyombo vya usalama mbalimbali. Kwa muungano wa majeshi mkoa wa kipolisi Rufiji, wote kwa pamoja, yani polisi, magereza, jeshi la wananchi, wote kwa pamoja tunasema shukrani kwa kuja kutuona na kututembelea, na pia tunaomba ushirikiano katika malezi ya watoto wetu, kwa sababu wote ni wazazi na ni walezi wa hao watoto. Tushirikiane kwa pamoja katika kupinga matukio yoyote aidha ya ukatili au yoyote yanayoweza kutokea katika jamii yanayowalenga hao watoto. Kwa pamoja, mimi na wafanyakazi wenzangu tunasema asanteni sana.
Kwa majina naitwa Matilda Alexander Msele, ninasoma darasa la 4B, shule yangu msingi Mkuranga. Nashukuru mlivyotuletea, Mungu akubarikini, akuzidishieni chengine.
Kwa majina naitwa Hasani Shamtengelemange, nasoma darasa la 4B, nasoma katika shule ya msingi Mkuranga. Nawashukuru sana kwa kutuletea zawadi hizi. Mungu awabariki, awaongezee na vingine.